Singida oye! Viva Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, viva!
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, salamu za ukaribisho kutoka mkoa wa Singida. Wana Singida, kazi inaendelea kama salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotaka kuitumikia. Bi Mkubwa, mkoa wa Singida ni kati ya mikoa 31 ya Tanzania. Mkoa huu upo kanda ya kati, ukipakana na mikoa ya Manyara upande wa kaskazini, Dodoma upande wa mashariki, Iringa, Mbeya upande wa kusini, Tabora upande wa magharibi. Mheshimiwa Rais, Singida kuna wilaya sita za Iramba, Manyoni, Singida vijijini na Singida mjini, Ikungi na Mkalama. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, mkoa wa Singida una jumla ya wakazi wapatao 2,852,000 kutoka 1,370,637 kwa sensa ya mwaka 2012. Wanasingida wanayo haya ya kusema kabla haujafika katika ziara kama inavyotarajiwa kuwa. Wanatambua sana kuhusu jitihada zako za kuboresha na kupanua mtandao wa barabara mkoani Singida. Kwa ujumla, mkoa wa Singida una barabara zenye urefu wa kilomita 1718. Kati ya hizo kilomita 490 zimejengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya sita unayoiongoza imeadhimia jumla ya shilingi bilioni 18.9 kwa ajili ya matengenezo ya barabara na fedha za maendeleo zimetolewa shilingi bilioni 13. Hii ni kwa ajili ya kuongeza mtandao wa barabara za lami. Dr. Samia, kuna kipande cha barabara kutoka Singida mjini kuelekea Mgundila, Mtunduru hadi Iyumbu ambako hapa ni mpakani kuelekea mkoa wa Tabora. Hii barabara Mheshimiwa Rais ilikuwa haipitiki kipindi cha masika. Barabara hii kushoto kuna ziwa Munang na kulia kuna ziwa Kindai. Haya maziwa yalikuwa yanakutana na kuziba barabara. Kwa kutambua changamoto ambazo wakazi wa maeneo haya walikuwa wanakutana nazo, umeidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 1.4 ili kunyanyua barabara iwe juu hivi na kuondoa adha kwa wananchi, kwa sababu baada ya marekebisho haya barabara itanyanyuka, hakuna uwezekano tena wa kuziba maji kutoka upande wa kulia na upande wa kushoto wa barabara. Lakini ukifika Singida mjini pamoja na maeneo mengine, taa zinawaka. Ukifika usiku Singida ni kama mchana tu, yani kuna waka. Hiyo ilikuwa ni miradi ambayo inatekelezwa ndani ya mkoa, lakini pia kuna miradi mikubwa ya kitaifa. Itigi wana mradi wa kilomita 25 kutoka Itigi kwenda Rungwa. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 29. Hizi ni fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wewe ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, kuna jambo umevunja rekodi. Toka nchi hii ipate uhuru, haijawahi kutokea popote Tanzania ujenzi wa barabara kilomita 462 zikajengwa kwa awamu moja, yaani mwanzo mwisho kwa kipindi cha kufuatana. Lakini wewe umeamua hili litokee mkoani Singida. Ndiyo, Singida kuna mradi wa ujenzi wa barabara kilomita 462 kujengwa kwa mara moja. Kwa mapenzi yako kwa wananchi wako umeamua ijengwe. Mama, huu ni upendo na kujali sana. Hapa acha kweli isemwe, unatujali sana wananchi wako. Sio hayo tu, mikataba ya ujenzi wa barabara za maingiliano katika daraja la Sibiti zenye urefu wa kilomita 24.84 na barabara ya Makongorosi Rungwa Itigi Mkiwa sehemu ya Noranga hadi Doroto kilomita 3 na Itigi hadi Mkiwa kilomita 25.569 kwa kiwango cha lami. Hii miradi ikikamilika inaenda kufungua fursa za kiuchumi kwa Wanasingida ambao watajikwamua kiuchumi. Kwenye suala la miundombinu ya umeme nako, vijiji 178 vinawaka mkoani Singida katika wilaya ya Iramba. Hizi ni jitihada zako kupitia mradi wa umeme vijijini REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Manispaa ya Singida ni miongoni mwa miji inayonufaika na mradi wa kimkakati wa miji 28 unaotekelezwa kwa thamani ya shilingi trilioni 1 ambazo ni mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India kupitia Exim India. Kupitia fedha hizi, mkoa wa Singida umepewa shilingi bilioni 45 na kwa sasa manispaa ya Singida ina maunganisho ya maji safi kwa wakazi 18,000 Ambao wanafikiwa na huduma hii kwa asilimia 78, wakati maeneo ya pembezoni mwa miji saba wanafikiwa kwa asilimia 68. Miji hiyo ni Buguno, Njia Panda, Ikungi, Sepuka, Irisia, Puma na Makiungu. Subiri kidogo, sijamaliza. Wilayani Ikungi mkoani Singida, huu Mwenge wa Uhuru ambao ndo umezimwa, jumla ya shilingi bilioni 2.9, miradi mbalimbali ya maendeleo imezinduliwa, imewekwa jiwe la msingi na imekaguliwa. Kiukweli nikisema nizungumze kila kitu ambacho umekifanya katika mkoa wa Singida, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hili halitoisha sasa hivi. Naishia hapa, lakini Wanasingida wanakupenda sana, wanakushukuru sana, wanaona juhudi na jitihada zako ambazo unazifanya za kuwapelekea maendeleo katika maeneo yao.